So many thanks, Moses Tanui. All right, let's take a look at one more story. Valentine's Day that was observed on Thursday, that's the 14th of February, is a day that love is celebrated the world over. Many pour out their hearts using heartwarming gestures. We have more so words. So what happens in a world of those who don't use words to express their love? Our Tobias Chanji caught up with two deaf couples in the largest slum of the coast, that's Bangladesh in Mombasa. They show love and how it can be expressed ever so loudly, even without words.
They say love is blind, but can love be deaf too? The tiny meandering streets of Bangla slums in Mombasa lead us to a gripping story, a story of defying odds and a story of love. 34-year-old Frederick Ochieng and 32-year-old Jane are both deaf. They have been married for just over 4 years now and have two children. As they tell us about their story of love, a sign language interpreter aids our communication.
Wakawa wapenzi, wakawa wapenzi, wakawa serious, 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 na mpaka sasa wanaendelea na maisha ya ndoa kama wako serious. Mtoto wa kwanza amejaliwa ni huyo msichana, na mtoto wa pili amejaliwa huyo wa kivulana.
It's Valentine's Day, so we try to charm Jane with a flower, hoping she'll open up more about their love story.
Amesema haleluya, ameshangilia.
So how do you express deep love without words? Well, Frederick knows all about it. Their dating phase was not like any of your ordinary. It involved a lot of signs, a lot of letters, and even emissaries.
Kweli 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 kweli, huyu dada pia yeye alikuwa anapenda pia sports za kuogelea. Wawili walikuwa wanatembea hivi kwa wakienda kupata breeze, sawa tu na sisi watu normal. Bamburi na Bamburi wakakutana wakashirikiana, alafu kulikuwa na ma tournaments za viziwi hao watu disabled, alafu akamwona ni mzuri akampendeza, hivyo wakaanza kula pamoja mpaka sahii wanaishi pamoja.
When they met, Ochieng lived in Bamburi, Mombasa, while Jane was based in Malindi town in Kilifi County. When they got married, they chose to settle in Bangla.
Kitambo kitambo, ye mwenyewe alikuwa anakutana pale posta, anasoma gazeti, wanaandikiana wanaandikiana, anasoma gazeti, alafu dada anakuja anamwandikia barua hivyo, anasikia raha, barua za mapenzi. Sana sana wanakutanaga pale posta pale. Hao wanasema mpaka sasa hawagombani, hakuna ugomvi, ila tangu wakutane hakuna ugomvi, wanapendana, wanaishi vizuri. Asante sana, anashukuru kupata huyu mume wake.
Ochieng is a passionate basketball player, a sport that has seen him travel to various countries. Despite having a limited source of income, he manages to pay rent of this single room, which the couple calls home. For them, they tell us, it is for better or for worse.
Sema kweli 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 kweli, anampenda sweetheart wake, anampenda, ni mtamu kwake kabisa. Feelings kabisa. Anasema huyu bwana ni mzuri, roho yake mzuri, ni mzuri, wameshirikiana, wako pamoja, wanapendana.
The circumstances aside, the couple loves to meet up with their friends for moments of shared tales and laughter.
Amekuja kuwatembelea hawa couples, kuongea nao stories. Anataka tu akae kidogo alafu arudi kwake.
Usiku mweza amka mtoto yualia mpaka uende ubishe usukume mlango wa signal ndio nao pia wabumbuke kwa usingizi.
The relationship between these two lovebirds is a pure premonition that love can exist in whichever circumstances. Tobias Chanji, KTN News.